Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana. Kwa muda huu tutakwenda kuleta ukaribisho kwa mkutano wote mzima ambao unakuwa mahali hapa kwa ajili ya kufarijiana pamoja na mtumishi wa Mungu. Tunakuwa na wandugu wengi ambao wametoka mahali fulani fulani na katika makanisa yaliyo tofauti. Wote kwa pamoja tunasema karibu sana wababa zetu ambao wanakaa kule mbele pamoja na mama zetu na wote ambao wanakusanyika hapa, tunasema karibu na Mungu atubariki sote.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza wimbo mmoja wa waimbaji kufuatana na muda wetu ulivyo mfupi. Tunakaribisha waimbaji kutuletea wimbo mmoja. Karibu sana.
Så skrattar du? Så här kan man säga bättre.
Uniwezeshe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ariko banganyibira ulunje balyama. Banganyibira ulunje lwimbo luhuma mashibale tazibiha kwene. Nako kali gandi mahubiri mfyongo ni luhuma kweli.
Oh,
Twaluhune no munda abashaja.
asante sana, tusimame tena.
Ya.
Nej. Den här ska man inte. Nej, nej. Ta inte paus. Den där man ska Jag vet.
Jo, paus. Inte röda. Inte den där fyrkantiga. Bara paus.
Skit i bara.
Mtumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Mtumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Amen.
Tunaendelea kushukuru Mungu wetu ambaye aliyetuwezesha kufika mahali hapa ili kwamba tulete ufariji kwa jamaa na marafiki wa ndugu wote. Tunasema tena karibu na Mungu azidi kutubariki. Amen. Mara moja bila kukawia, tutakwenda kuangalia neno la Mungu fupi tu kufuatana na muda wetu jinsi tulivyoupewa. Tutakwenda kusoma neno la Mungu. Neno letu la leo jioni linasema kuhusu kifo kimetoka wapi na kimeletwa na nani? Kifo kimetoka wapi na kimeletwa na nani? Tutaangalia neno kifo. Kifo ni nini? Kwa upande mmoja tunaweza kusema kwamba kifo ni wakati pumzi na moyo vimetoka au vimeachana na mwili. Mungu wetu asifiwe sana. Amen. Ni wakati moyo na pumzi vinatoka, vinaachana na mwili. Kusema hapo kunakuwa kifo mara moja, mtu anakufa. Sasa wakati moyo unasimama au pumzi zinatoka, pale hakuna tena mtu. Ndio maana unaona waganga wakati mtu anakufa wanaenda kupapasa kwenye moyo, waangalie kama uko na dunda au haudundi. Kama haudundi na kama hakuna tena pumzi, kusema mtu amesha kwenda. Tutaona kifo kimeletwa sasa na nani? Tusome katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wake wa 21. Tutaona kifo kimeletwa na nani? Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wake wa 21. Huo mstari kwanza mmoja utasimama kwanza pale.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu.
Amen. Simamia pale. Aseme maana mauti imeletwa na mtu. Hii mauti au kifo Imeletwa na mtu. Tutaona ni mtu gani? 22.
22 inasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauhishwa.
Amena.
Amen.
Aseme kifo au mauti imeletwa na mtu ambaye ni Adamu. Adamu ndiye ametuma kifo kinakuja, kinaonekana. Sababu gani? Alikosea. Sababu wakati Mungu alimwambia au alimpatia masharti katika shamba la Edeni, akampatia masharti fulani kwamba ninakukabidhi haya yote, hii bustani yote nakukabidhi, lakini katika hii bustani kuna muti au kuna matunda ambayo haustahili kugusa. Ile ilikuwa ni sheria ambayo Mungu alimpatia, na alimpatia alikuwa yeye mwenyewe tu, mwanamke alikuwa bado hajakuwa pale. Yule Adamu akapewa yale masharti, lakini sasa yale masharti yakaonekana kwamba yamevunjwa, na wakati yalivunjwa kifo kikaonekana sasa pale. Mungu atuhurumie sana. Kifo kikaonekana pale. Kifo kimetoka wapi? Soma katika Mwanzo sura 3 na mstari wake wa 19.
3 Mwanzo, tunaenda katika uwanja wa Mwanzo na mlango wake wa 3, chumba chake cha 19, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Sura 3 na mstari wake wa 19.
Inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana tu mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Amina.
Amen. Hii kifo kimetoka katika shamba la Edeni. Kama vile tumetoka kusoma kwamba wakati Adamu alipokosea hii masharti ambayo Mungu aliyompa, na wakati mwanamke amekuja kuonekana, na katika kuonekana kwa mwanamke ikaonekana kwamba yule mwanamke amedanganywa na shetani ambaye tunamuita sasa ni nyoka. Amemdanganya, akamwambia kwa nini hii bustani iko hapa na msikule hii matunda yote, msikule, msiguse. Lakini mwanamke akasema kwamba kweli hii matunda yote tunayagusa, lakini kuna matunda ambayo Mungu ametuambia kwamba tusiyaguse.
Ndio.
Shetani kwa sababu alikuwa mwerevu sana, akamwambia hapana. Aseme aliwaambia vile sababu alijua kwamba mkigusa, aseme mtafumbuliwa macho na mtakuwa na akili kama vile yeye. Mungu atuhurumie sana. Aseme mtakuwa kama vile Mungu. Kwa upande mmoja shetani amesema ukweli kwa ile kufumbuliwa macho, sababu tukisoma huku chini mtaangalia kwamba wakati walipogusa sasa ile matunda wakakula, aseme macho yao yakafumbuliwa. Mungu atusamehe sana. Aseme macho yao yakafumbuliwa, lakini ile kuwa kama vile Mungu haikuwezekana. Pale shetani aliwadanganya, aseme mtakuwa kama vile Mungu, lakini kwa macho mtafumbuliwa. Na wakati walipogusa ile tunda wakafumbuliwa macho, wakakuja kukutana, wanakuwa uchi. Mungu aturumie sana. Ni kusema ile utukufu wa Mungu ambayo alikuwa imewavika imetoka. Maana ukiangalia mbuzi ingali inafumba macho. Sababu mbuzi inatembea tu bila hajui ni vitu gani. Mbuzi haivalaki. Sababu inafumbwa macho, lakini wakati Mungu atakuja kupitisha mkono hivi kwenye macho ya mbuzi, itaona kumbe tuko buchi. Naye Adamu ni vile vile, wakati walipokosea wakafumbuliwa macho, na ikabidi kwamba waonekane kwamba wanakuwa uchi, wakakimbia.
Wakaenda kujificha. Hatuna muda mwingi. Hii kifo imetokea hapo kwa sababu wamevunja ile amri ambayo Mungu ameweka.
Ndio.
Na ikiwa sisi tunakufa leo, ikiwa sisi tunakufa ni kwa ajili ya hawa representa wetu wa kwanza, huyu Adamu ambaye amekosea hii amri. Ndio maana tunakufa leo. Ndio maana kifo kimeonekana. Hawangevunja kama kifo hakuna, kama tunaishi milele, kama tuko mai machozi, kama mtumishi wa Mungu wa Rurangira yuko nalia, kama siko nalia, kama siko nahangaika, lakini kwa ajili ya warepresenta wetu walifanya pupa, wakadanganywa, mambo ikaharibika. Mungu atuhurumie sana. Tusome katika Wathesalonike wa kwanza tuone huruma ya Mungu, japokuwa wamekosa ikabidi kwamba Mungu awafukuze, lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma nyingi. Tuone katika Wathesalonike wa kwanza sura 4 na mstari wake wa 13 hadi 14.
Watesalonika wa kwanza 4:13 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Amen.
Amen. Tunapata huruma kwa sababu Yesu amekuja. Yesu amekuja, ni Adamu wa pili ambaye ameonekana sasa. Adamu wa pili ameonekana, Yesu akafa. Na wakati alipokufa ikawa limbuko ya wale wote ambao wamelala. Na hii inatupatia matumaini sisi waamini, sisi wa Kristo, hata tukifa leo, lakini tunajua kwamba siku moja tutafufuka. Mungu asifiwe sana. Tutafufuka sababu Yesu alikufa na pia amefufuka. Yesu hangefufuka kama imani yetu ni bure, kama tuko naingia, kama hatuna msingi wowote. Lakini vile Yesu amekufa na akafufuka, tunao ushindi na tunao uzima. Mungu asifiwe sana.
Amen.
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 Tunao ushindi na tunao uzima.
Ndio.
Ijapokuwa tumeingizwa katika hii laana, ijapokuwa tunakufa, lakini hatufi, tunalala katika Kristo Yesu. Na siku moja wakati parapanda italia, sisi sote tutafufuliwa na tutamlaki Yesu hewani. Mungu atusaidie sana. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo mtumishi wa Mungu Rurangira ambaye unakuwa hapa pamoja na Wakristo wote wa ndugu jamaa na marafiki ambao mnakuwa hapa, tunayo matumaini. Hatuwezi kuwa na huzuni kama wale ambao wasiokuwa na matumaini. Sisi ambao tunamwamini Yesu tunayo hii matumaini ya kwamba hata tukilala leo, tukifa leo, tunajua kwamba tunakufa pamoja na Yesu na siku moja tutafufuliwa na tutarinzi uzima wa milele. Hiyo ndio inakuwa tumaini ya kanisa ambayo tunakuwa nayo, ambayo tunatembea nayo, ambayo tunalala nayo. Hata nikifa leo, siku moja nitafufuka. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi Mungu atusaidie na atufariji kwa jambo hili. Amena.
Amen.
Kwa hiyo tunamwalika mtumishi wa Mungu Gilbert aweze kuomba Mungu kwa ajili ya kukamilisha hii neno la Mungu. Karibu sana.
Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalihimidi jina lako na kulitukuza kwa neno nzuri Bwana ambao umekwenda kuzungumza nasi. Ingawa tunaishi katika dunia hii, tunakuwa wasisi kama wanadamu, tunasahau ya kwamba ipo siku tutatoweka, na kuna uzima ndani ya wale waliomo ndani ya Yesu. Maana Yesu amesema ya kwamba sie tunakuwa tukufi, bali tunakuwa tumelala, na wanaolala kusema muda wowote ule wataamka. Hivyo Bwana, tunalimidi jina lako baada ya kusikia historia ya ndugu ya mzazi ambaye amekwenda kutuacha, yale aliyoyafanya, tunao matumaini ya kwamba ipo siku tutakuwa pamoja na yeye Lake hapo hewani. Asante Bwana kwa sababu ulipendezwa na kufurahia ya kwamba hao ambao wapo mahali hapa Bwana upate kunena na wao, na nina imani ya kwamba kupitia hili ambao umekwenda kuwakumbusha, umekwenda kutukumbusha Bwana, litakwenda kunena mema ndani ya mioyo yetu, litakwenda kutuamsha pale ambapo tulikuwa tumelala, litakwenda kutusimamisha pale ambapo tulikuwa tumeregea, na litakwenda kuleta changamoto ili tuendelee kufanya vizuri, tukitambua na kujua ya kwamba baada ya yote kutakuwa thawabu, kutakuwa malipo utakayotulipa. Ninaomba haya Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Kwa ngambo ya kanisa tunasimamia hapa, tunakaribisha jamaa.